Majira ya saa 5 na dakika 23 tulipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la maokozi ya mtu kutumbukia kwenye kisima cha mafuta ambacho hicho kisima kilikuwa kikifanyiwa calibration kwa maana ya marekebisho na kukipima kama kinaendelea kufaa kufanya kazi. Kwa hivyo baada ya kupokea taarifa hizi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara moja tulifika eneo la tukio na kuanza shughuli za maokozi ya kuweza kutoa mwili wa marehemu. Na marehemu ni kijana jinsia ya kiume anaitwa Shalom Albert Tarimo, umri tunakadiria miaka 21.
Nitakuunganisha huko.
Kwa hivyo baada ya juhudi za kuondoa maji, kwa sababu kisima kwa kimejaa maji, kwa tukafanya shughuli kwanza ya kusaka yale maji katika hicho kisima ambacho kilikuwa kikitumika kuhifadhi mafuta ya diesel lita 40,000, na hivyo yale maji yalikuwa yamechanganyikana na diesel ambayo ilikuwa imebaki wakati wanafanya usafi ama hizo calibration zilikuwa zikifanyika. Kwa hivyo baada ya kupunguza kusaka yale maji, askari wetu waliingia ndani ya hicho kisima kwa kutumia vifaa maalum, lakini pia kwa kuchukua tahadhari dhidi ya afya yao.
Taratibu. Usiende spidi.
Twende peke.
Na mkizidi kwa hewa.
Nataka niwasaidie hapa kupokea. Hapa juu.
Watu wasio na hewa, watu wasio wengi hapo.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba kisima hiki kilikuwa kikifanyiwa calibration. Calibration ni utaratibu wa kawaida tu wa kukipima kisima uwezo wake wa kuweza kutunza yale mafuta. Kwa hivyo calibration huwa inafanyika tu kwa kawaida kwa taratibu za uhifadhi wa mafuta. Kwa hivyo alikuwa chini ya hicho kisima ameingia kwa ajili ya kufanya usafi, na punde tukaweza kufanikiwa kumpata marehemu na tukaokoa kuopoa mwili wake katika kisima hicho.
Kichwa kiko.
Kwa hivyo kwa sasa mwili umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi.
Alafu wewe.
Tahadhari, labda nipende kutoa rai kwa wamiliki wa vituo vya mafuta ya kwamba wanapokuwa wakifanya hizi shughuli za kusafisha matenki wachukue tahadhari, kwa sababu petroli tunajua ni kimiminika ambacho wakati mwingine kinakuwa na hewa ambayo inaweza ikasababisha ikaleta choking smell wakati wa kuvuta. Kwa hivyo wakati mtu anafanya calibration au anafanya usafi, ni vizuri akachukua tahadhari ikiwemo kuvaa BA, kwa maana apate hewa safi wakati akaendelea na tukio la usafishaji. Lakini pia na tahadhari nyingine ikiwepo kutupa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ya kwamba tunafanya calibration katika eneo fulani, ili tuwe na taarifa ya kwamba nini kinaendelea katika ile eneo la tukio.